J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Kwenye upande mwingine, tumeona jana uchaguzi uliofanyika kule Misri, rais wa TFF Wallace Karia amekuwa upande wa CECAFA amepewa uongozi. Tunaweza kusema Karia aula CAF au Karia apewa cheo CAF, lakini Motsepe miaka 4 tena. Nyewe kama wadau wa soka, kama Watanzania, nini ambacho mnachokuongea?
Kwanza mimi nimpongeze Karia. Hujue ndani ya nchi yenu kama anatoka kiongozi anaenda kugombea kafu anapata ujumbe, maana kama mjumbe mtendaji. Sio, inabidi hili tumpongeze, kafanya vizuri, kaenda kuiwakilisha Tanzania. Sasa hivi kwenye kafu Mtanzania yupo. Hili tumpongeze. Mimi nampongeza sana, kafanya vizuri, Mwenyezi Mungu amlinde, aitendee kazi yake vema inavyotakiwa.
Unadhani kuna vitu gani ambavyo kama soka la Tanzania tutafaidika kuwepo kwake?
Kwa Karia tokea alivyokaa, tuseme ukweli kuna dosari ndogo ndogo. Sawa, kuna dosari ndogo ndogo katika kuunyanyua mpira wetu. Karia tutake tusitake, sawa, tukubali tukatae, Karia kaunyanyua mpira wetu. Si ushaelewa? Karia ndio alivyoingia madarakani, si ndio tumeenda kucheza mashindano ya kimataifa mara tatu, timu ya taifa. Sawa, hii tunaenda mara 4. Sawa, maana Karia yeye kaenda peke yake mara hizi tatu. Hakuna kiongozi yoyote wa shirikisho alokuja akafanya hivi. Karia yeye alivyokuja sasa hivi timu zetu ndo zinaenda kutoa ushindani Afrika. Baada yeye kufika na kuwaruhusu wachezaji 12 wacheze ndani ya ligi yetu, ndo kaja kuibadilisha ligi mpaka sasa hivi ligi inaonekana ina ushindani. Karia yeye ndo kawaleta Azam Media ndani ya ligi yetu. Karia kuileta ndani ya Azam Media mpaka leo ligi yetu inaonekana kila sehemu kwa sababu ya Azam. Nao tuwape pongezi yao. Sawa? Kwa sababu bila Azam ligi yetu ingekuwa kama zamani tu. Tunasikiliza kwenye redio. Si ushaelewa? Kwa hiyo hawa watu lazima tuwapongeze.
Sawa sawa. Lakini jana nimeona kupitia Young Africans club yenu iliposti ile cover ya kumpongeza usiku. Nikawa nasoma comment, kuna wana Yanga bwana wakawa hawajapenda kile kitu, yani klabu yenu kama kumpa pongezi. Una lipi la kusema kwenye hilo?
Ujue kila mtu na akili yake na kila mtu na fikira yake. Klabu ya Yanga kuposti ni sahihi na Watanzania wote kumpongeza Karia ni sahihi. Yule ni Mtanzania aliyopata nafasi kafu. Zile nafasi ni adimu mno kupigiwa kula na watu wa kafu kupata. Kwa hiyo kumpongeza Karia ni sahihi kabisa. Ila kila mtu na uelewa wake. Mtu kama ameona yeye hawezi kumpongeza yeye, ila kwa kitu alichokifanya Karia, mimi Yanga Afrika na mwanachama wa Yanga, lazima kumpongeza Karia ni vizuri kwa sababu kafanya vizuri. Sasa wewe mtu hata kama akifanya vizuri hutaki kumpongeza, wewe kwa utashi wako. Kama utashi wako umesema uweze kumpongeza Karia, hakuna mtu atakufunga kamba au hata kuna mtu atakulazimisha umpongeze. Ila Karia akafanya vizuri. Uwe Yanga uwe Simba, kwa hili alofanya Karia ni nzuri, lazima apongezwe. Karia akafanya kafu, kapita, sawa. Leo hii mjumbe Karia ndani ya ligi yetu kuna vitu kavifanya, hata rais mwingine akija kuvitekeleza kama Karia ni kazi ngumu. Tusidanganyane, tuambiane ukweli, na kila binadamu ana mapungufu yake.
Motsepe kapewa 4 mingine tena bila kipingamizi.
Motsepe haina shida, mimi nampongeza. Sawa. Hata sisi wa Tanzania tunafurahi kuwa Motsepe kwa sababu Motsepe kaja kuleta mashindano kibao huku kwetu ya kafu. Zamani tulikuwa tunakuona hadimu mashindano ya kafu pengine kuja kuzinduliwa Tanzania au kikao kuja kufanywa ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kipindi cha viongozi wa kafu wao tulikuwa hatuoni, lakini kipindi cha Motsepe haya tunayaona. Kwa hiyo mimi nafurahi Motsepe kurudia tena. Nadhani tutakuja kupata manufaiko mengi sana wa Tanzania. Manufaiko wa Tanzania tunayapata wapi? Kwa mfano 2027 tunavyoambiwa tunaandaa kombe. Sawa. Yapo mafanikio atayapata serikali na mafanikio atapata tu binafsi.
Watu binafsi wanapata mafanikio kama vipi? Siku za mechi watu wataenda kufanya biashara. Sawa? Kama wanaenda kufanya biashara zikinunuliwa, maana sisi tayari umeshapata manufaiko. Kwa hiyo lazima tumpongeze Motsepe kurudi tena, sisi Tanzania tutafaidika na vitu vingi.
Bwana, tumalizie na hili taarifa ya mwisho. Jana mapema ilitokea, ilikuwa ni CAF kufungia uwanja wa Benjamin Mkapa eneo la kuchezea pitch kwamba limepungua ubora, lakini baadaye tukaja kumuona Gerson Msigwa mheshimiwa akasema kwamba walikagua siku za nyuma uwanja uko vizuri, CAF wakija hata leo waje tu kukagua, maana walikuwa wanakuja kukagua tena tarehe 20 kuweza kuona vipi kama kuna mechi zitachezwa au kwa mfano mechi ambayo anacheza Simba Sports Club au haitokuwepo. Wewe hili unaliongeleaje?
Kuliongelea hili lipo chini ya serikali. Kwa sababu ule uwanja wa serikali. Na uwanja kipindi cha nyuma kweli ulikuwa haupo vizuri. Ila mimi jana nilistuka kupata hii taarifa. Nilistuka kupata hii taarifa kwa sababu nilishangaa uwanja unafungiwaje na wakati uwanja Tanzania ushafungiwa. Sisi hapa Tanzania ushafungiwa, Simba na Yanga hawachezi pale. Labda mechi kubwa uwanja unafanyaje? Unafanyia ukarabati. Inakuwaje tena uwanja unafungiwa ndani ya kufanyiwa ukarabati? Ila baadaye nilipokuja kumsikia Msigwa anavyoongea, tuje kuwasubiri watu wa kafu. Kwa sasa hivi hata kama Msigwa akiongea uwanja tayari ushafanyaje? Ushafungwa. Kwa sababu uwanja hawafungi serikali. Uwanja wanafunga shirikisho la mpira Afrika. Ndio wao waliofanyaje, waliofunga. Kwa sasa hivi wote hatuna jibu, tunasubiri maneno ya Msigwa. Kama kafu akija akiona sasa hivi uwanja umefunguliwa, tutashukuru Mwenyezi Mungu kusudi mpira tuone Dar es Salaam.
Tumalizie na hili Nasoro, watani zako hapa tulipo eneo hili wana press conference, wanamaliza mechi yao na Dodoma Jiji. Nini ambacho nakiona baada ya mchezo ku escape sasa na Young Africans wanaenda kwa Dodoma Jiji?
Nawapa tahadhari kitu kimoja Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji ndio unawapa tahadhari wewe.
Tahadhari nawapa Dodoma Jiji sio kwenye pichi. Isije saizi wakafanya meeting afu baadaye watu wakawa hawaji. Kwa sababu ndugu zetu wana tabia moja, wakishachungulia wakiona wanakufa nyingi hawaendi.
Yaani nani wasiende, Simba au wasiende Dodoma Jiji?
Simba wanaweza wasiende kwa sababu Simba siku hizi hawana zamana. Wanaweza wakafanya meeting lakini kesho kaona baadaye usiku akaandika barua si hatuji. Maana Simba sasa hivi kama mtoto kama kigoli vile, hachelewi kususa.
Dodoma Jiji anaweza kumtisha Simba Nasoro?
Kama marefa ataenda kuchezesha haki, kama marefa ataenda kuchezesha kufata sheria bila kumbeba mtu, Dodoma anaenda kushinda usale.
Unamuona Simba akiweza kukwama kwa Dodoma kama mambo yatakuwa kwa shwari.
Kama marefa ataenda kuchezesha haki, Simba hawezi kuondoka na pointi 3 hiyo mechi ya kesho. Hii mimi nakwambia kaa nayo.
Kipi umekiona mchezo uliopita wa shirikisho waliocheza au umekiona tangu kwenye mchezo wenu pale ambapo ulipokuwa umeahirishwa?
Kabla ya mchezo wetu, mechi ya nyuma Simba wamecheza vibaya, ndio maana hadi sisi wametukimbia. Hadi ile mechi ya juzi mashabiki wa Simba wametoka wanalalamika. Sawa. Dodoma Jiji kwa sasa hivi jinsi wanavyocheza. Sawa. Kama marefa anaenda kuchezesha haki, Dodoma Jiji anaenda kuchukua pointi. Bila shaka yoyote. Ila kama ataenda kuchezesha kwa mipango, Dodoma atalazimishwa kufungwa. Kwa sababu hata mechi ya kwanza Simba na Dodoma tuliona Dodoma alilazimishwa kufungwa.
Wana Yanga mnaamini sana kwenye mipango mechi za Simba, kama labda wao wanavyoamini juu ya GSM.
Mipango juu ya GSM hakuna mtu mwenye ushahidi kama naachiwa, lakini kwa Simba ushahidi zipo. Mechi ya Dodoma Jiji na Simba, Shabalala alienda kujidondosha bila kuguswa na refa alifunika tuta. Na klipu zipo. Si ushaelewa? Na ndio maana sisi tunazungumza kama kesho refa ataenda kuchezesha sheria 17 za mpira atafata. Sawa. Simba siwezi kuona inaenda kushinda kwa Dodoma Jiji.
Neno la mwisho nawaambia nini wadau wa soka?
Neno la mwisho mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, tukae tutulie, tushangilie timu yetu, vikombe hivi vyote vinarudi.
Vikombe vyote vinarudi, maanisha NBC pamoja na CRDB Federation.
Hakuna anaenda kutuzuia kwenda kuchukua vikombe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza
Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.